Habari gani mwanafamilia wa Together 9, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto ameweza kuandika bwana hapa ujumbe kwenye akaunti yake Instagram, na si bwana tumeona tukusogezee maoni ya watu.
Yep. Mm. Sawa sawa.
Nadhani ujumbe ulikuwa hapa eh?
Yeah, sure.
So hivi bwana, tuko na maoni ya watu hapa. Wabongo anasema nini bwana, baada ya Hamisa kuwa amefunguka hivi kwamba kwa nini baadhi yenu mna makasiriko sana? Kwani nimewafanya nini? Kwani nimewafanya nini?
Sawa sawa. Na mnafanya vitu, mmekuwa watu wa ajabu ajabu sana, hana kosa mdada wa watu, mnamsumbua, mnahangaika, mnapita naye siri nini. Kwanza tu kuonekana siku ya jana kavaa vile inakuwa ni kesi. Kaonekana tu kajivalia vizuri, mtoto kapendeza, mnataka kukuza mambo. Yaani unajua sometimes unakujikuta mpaka furaha ya maisha inakuwa haipo. Unajikuta mpaka unaanza kujutia ustar, hivi kwa nini nilikuwa star? Hivi kwa nini singekaa tu na maisha yangu tu ya kawaida? Kwa sababu tu ndo maana Kajala alishawahi kusema kwamba mwanae siku moja alikuwa analia akisema najuta kwa Paula, najuta kwa mtoto wa Kajala. Ni kwa sababu tu anakutana na vitu vingi, matusi ni mengi, wanamdhihaki watu, wanamuita mdangaji, vitu vingi ambavyo hata vifanyi. Unakuta kuna story ambayo unakutana na story mtandaoni inayokuhusu wewe, alafu wewe mwenyewe hata hicho kitu hujawahi kukifanya, huijui kabisa.
Hujui.
Hata hicho kitu hujawahi nasikia alishakufanya kitu.
Yaani wewe ndio unayeongelewa lakini unageuka kuwa mshabiki.
Unasema, hivi kumbe na mimi nishakufanya na hiki. Mpaka unaanza kujutia kwa nini mimi lakini nimekuwa star? Kwa nini ambao wengine hawaongelewi hivi? Unajua zile. Kwa hiyo unaweza kujikuta kuanza kuumia bure kwa sababu ya watu wachache. Na cha msingi bana ni kupotezea mambo mengine yapite.
Huyu hapa akaja akasema kwamba mi mwenyewe sielewi, mtu kaanza zake kwamba mtu kaamka zake kaoga na kuvaa kajiendea kwenye show kwa raha zake. Watu wamechukia, wamemchukia, sijui anachukia nini aisee. Mimi naona mtu anayemchukia Hamisa Instagram kwake ni chungu, kwamba mimi naona mtu anayemchukia Hamisa Instagram kwake ni chungu kuliko mwarobaini, maana haipiti siku anasema hatopata pigo. Yaani Hamisa ni kiboko ya haters wote, maana sasa hivi hata akisimama na kwamba hata akisimama tu wao wanachukia,
Kwa hiyo wanataka Hamisa asifanikiwe kwa chochote. Maombi yao ni Hamisa aweze kufeli. Maombi yao Hamisa asitoboe.
kwamba hata akisimama tu watu wanachukia.
Akisimama tu watu wanaumia. Kwa hiyo mtu anayemchukia Hamisa, huyu anasema kwamba kwao ni maumivu makubwa, maumivu mara mbili. Kwa sababu wanamchukia bila sababu. Mtoto wa watu yupo anashughulisha, anafanya issue zake, lakini haters wanamchukia with no reason, hawana sababu ya msingi ya kufanya mpaka wanamchukia Hamisa Mobetto. Wanachuki sana watu.
Huyu hapa sasa kwamba umetuvalia magodoro mengi sana, hatujapenda, ndio maana tunakusema bwana.
Okay. Kwa magodoro yanasababisha tu wamseme, magodoro mengi ya kuzidi wanawakera.
Huyu hapa sasa kwamba tatizo ana shepu kama walio kwamba tatizo ana shepu kama waliokuwa wanabandika mabango ya imani na upendo na miujiza jamani. Kwa sababu kwamba punguza shobo, zinakushushia hadhi. Sasa kama jana ndo nini vile kwa stage ulitia aibu sana ise.
Okay. Kwa ndo sababu wanakuongea sana watu.
Kwamba kumfuata Falini shobo.
Kwenda kujishobo, wanadai ulienda kujishobokesha ya nini yote hayo? Kwa nini usingefanya vitu vingine tukatulia? Ya nini ushobo? Za nini zote hizo? Kaka kutulia dada. Jamani, lakini yeye mtu anafanya kwa upendo. Kwani ndo mara kwani tena Hamisa ndo wa kwanza kufanya hicho kitu kwenda jukwani kuna ni kucheza na mtu? Sio wa kwanza.
Huyu kashaenda.
Lakini yeye kaenda, imekuwa story. Mara alikuwa anajipendekeza kucheza, mara alikuwa anakataliwa, lakini ana force. Vitu hata ambavyo sio vya kweli, vitu ambavyo vina thamana, watu wanavileta, wanafanya kwa story kubwa trend. Sio ushikaji kumwongea mwenzako.
Huyu mwingine sasa kwamba anasemaje huyo? Anasemwa nini huyo? Angekuwa anasemwa kama Wema si angejinyonga. Kila mmoja ana kiwango chake cha kusema.
Kila mtu afu anajisikiaje baada ya kumsema. Hamisa anasemwa sana, Hamisa anasemwa sana tena sana. Anasema tu ni kwamba labda hiyo imevuka mipaka, yani kila unakuta labda alikuwa akitembea page, kila page ya udaku wanamwongelea yeye. Akitembea page fulani wanamwongelea yeye. Sasa kusema hivi nimefanya nini hasa? Watu mbona kwa vile wanakuwa tu na maneno mengine ya chuki ambayo hayana hata maana. Nimekosea nini haswa mpaka cha kwanza kuniandika hivi, kuniongea hivi na kunitukana kwenye comments.
Kitu sio ambacho sio kizuri. Mwachie na maisha yake.
Huyu mwingine sasa kwamba alikuwa ana shepu yake ya kawaida, alivyoona Rick Ross kadata, akaenda Takei kuongeza shepu, amekuwa wanasesere.
Amekuwa mwanasesele.
Amekuwa mwanasesere, okay. Mwanasesere manake?
Mwanasesele mjui? Mwanasesele mjui? Si mdoli. Kwa Kiswahili.
Amekuwa kama mdoli. Sasa kwamba kweli kabisa hata sijui nani alimshauri, ana shepu nzuri kaenda kujaribu, badala aongeze lipsi, yani aenda kuongeza makalio.
Ongeze lips.
Lipsi.
Kwa hiyo lips zake ni ndogo sana.
Sana si ndio chuchunge.
Mnawaga wanasemaga ni ndogo eh. Kwa mdomo kadogo sana. Dakika zile tu ukitaka na kuongeza tena. Piga hata sindano hapo zinanenepa chap.
Sasa kwamba tunataka umtumie, kwamba tunataka utumie wowowo lako halisi na sio kudownload.
Ndio maana tunakuongea. Ndio maana wanakuongea watu. Wanataka kuone Hamisa OG na sio Hamisa huyo ambaye ni waku tunaweza kusema kwamba waku umejitengeneza. Tunataka yule yule OG wa kutengenezwa na Mwenyezi Mungu.
Huyu sasa kwamba unajikuta Wema wa zamani na shape yako ya kutengeneza. Alafu mbona nilikuonaga Ramada ukuaga hivi, yaani una fail wapi? Anasema kwamba na magodoro yako basi kuwa kama Lulu, kajituliza na uzuri wake.
Elizabeth Michael. Katule hivyo hivyo na wewe unajitahidi. Kila mtu ana hobi yake, unajua kwenye maisha.
Elizabeth Michael kigodoro hana skendo kabisa.
Sija kumuona, sija kumsikia yeye. Lakini kila mtu ana vitu vyake ambavyo anataka kuvifanya. Unajua kila mtu anafikiria kivyake. Wema Sepetu anakuambia anataka afanye, ajitengeneze, awe kama Kim, ni mawazo yake. Kuna mwingine anasema kama mimi siwezi kufanya hiki, mimi na hofu ya Mungu. Kila mtu yuko kivyake na kila mtu atahukumiwa kivyake. Kwa hiyo ni vyema mkatulia.
Anasema mwache mtu enjoy maisha.
Yeah, mwache mtu afanye kile ambacho anachokihisi kwake, hiki ni sahihi kwa upande wangu. Mwache afanye na sio uanze kumpangia maisha, usifanye hiki, usifanye hiki, sio ushikaji.
Huyu hapa anasema kwamba wacha wakasirike, umebaki peke yako msanii wa kike Tanzania ambaye si mchambaji wa si mchamba wengine, kwamba umebaki msichana pekee Tanzania ambaye si mchamba, wengine wote maronyaronya tu, hawana news yoyote.
Si mchamba au si mshamba eti?
Labda
Labda si mshamba. Wengine wote wana malonyalonya. Hawana news.
huyu hapa anasema kwamba wacha kutuvalia magodoro, tuanzie hapo kwanza.
Ndio tumechoka hicho wanadai watu. Tumechoka kukuona unavaa magodoro. Acha kuvaa.
Mwingine anasema kwamba wana wivu sana Hamisa wetu, kwa sababu kwamba muache jamani. Kaamua yeye. Anasema mnadhani ni kitu rahisi kutengeneza shepu? Katengeneze na nyie muone
Kama inawezekana.
kama inawezekana.
Sure.